Na tukisalia kwenye hayo, tuvuke mubashara hadi katikati mwa jiji la Kisumu, tuungane na mwanahabari mwenzangu Bramwell Bwire ambaye amekita kambi katika shule ya wasichana ya Kisumu Girls. Atueleze ni yapi ambayo yanajiri. Kumbuka jana matokeo yalikuwa yanaendelea kutiririka na kupokelewa na shule mbalimbali. Yapi yanayojiri kwenye shule hiyo, Bramwell?
Jinsi ulivyosema, but umeniambia sana Hadia, jinsi ulivyosema kweli kwamba tuko hapa katika shule ya upili ya wasichana, shule ya kitaifa ya Kisumu. Hapa ni mojawapo ya shule ambazo zimekuwa zikifanya ndivyo katika mtihani. Kumbuka kwamba mtaala wa elimu ambao tunauzungumzia sasa hivi, mtaala wa CBC, ni mtaala ambao unaweza kuweza kutathmini uwezo wa wanafunzi, kuweza kuangazia masuala yao ya darasani pamoja na vile vile kuweza kuangazia michezo. Mtihani wa jana umeweza kutangazwa na waziri wa elimu Julius Ogamba, ambaye aliweza kuashiria kwamba akina dada ni mojawapo ya wanafunzi waliokuwa kwa wingi. Akina dada waliandikisha idadi kubwa ya wanafunzi na ilikuwa lazima, ni sharti. Jana tulikuwa katika baadhi ya shule hapa katika hii kaunti ya Kisumu na hususan eneo zima la Nyanza, ambapo tuliweza kutembelea ile shule ya upili ya wavulana ambayo ipo tu mkabala hapa. Nazungumzia shule ya upili ya wavulana ya Kisumu, ambapo tuliweza kushuhudia mwanafunzi mmoja akiweza kuandikisha alama ya A licha kwamba aliweza kukaidi labda vile vigezo na hali ngumu ya maisha ambayo iko pale nyumbani na kuweza kuandikisha alama nzuri, alama ya A. Lakini hii leo na tupo hapa katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, mojawapo ya shule za kitaifa hapa, kuweza tu kuzungumza nao, kuweza kuzungumza na usimamizi wa shule hii, kuweza tu kujua nini ambacho kinaendelea hapa, labda wale wanafunzi waliweza kuandikisha alama kwa kiwango kipi, tuweze kuangazia alama za A chanya, alama za A zilikuwa ngapi, alama za A ondoa zilikuwa ngapi, vile vile alama za B zilikuwa ngapi, na labda ile idadi ya wale wanafunzi ambao wanaweza kujiunga na chuo kikuu moja kwa moja kutoka katika ule mtihani wa kitaifa uliotangazwa, mtihani wa mwaka jana uliotangazwa hapo jana, ni wanafunzi wangapi ambao wanajiunga na shule ya upili. Ninavyozungumza sasa hivi namsubiri tu mwalimu mkuu ambaye atakuwa anajiunga hapa nasi muda wote kutoka sasa. Kumbuka kwamba huyu ni mwalimu mkuu ambaye amejiunga na shule hii siku moja tu. Ameweza kujiunga hapa hapo jana na mtihani huu umeweza kutangazwa siku hii ya leo. Kwa hivyo itakuwa bora sana kuweza kusikia kauli yake ni ipi, labda kuweza tu kujua ana mipangilio ipi katika shule hii, kuhakikisha tu kwamba labda vile viwango vya elimu ambavyo vimekuwepo katika shule hii vinaweza kudhibitiwa na kuhakikisha kwamba vinakuwa ni vya kuweza kufurahisha sehemu hii. Labda nikueleze vile vile kwamba hadi ya shule hii ipo katikati mwa jiji la Kisumu. Kwa hivyo inapendeza sana, inavutia na ni mojawapo kuweza tu kujua labda wanafanya nini kuhakikisha kwamba vile viwango vya elimu vinakuwa vipi. Ninavyozungumza nawe sasa hivi ni kwamba mwalimu hapa uweze kusema nasi kwa KTN mubashara kutoka katika shule hii, utueleze labda wanafunzi ni, najua wewe mgeni hapa, lakini wewe umekuwepo mwalimu mkuu, kwa hivyo hivi vitu umevizoea, vitu vya kawaida. Wanafunzi katika mtihani uliotangazwa hapa Kisumu wamefanyaje katika matokeo yaliyotangazwa hapo jana?
Asante sana. Kulingana na ile matokeo ilitokeleza jana, hawa wanafunzi wamejaribu sana. In fact, kulingana na historia wamekosa alama ya A for the last 2 years, 2022, 2023. Sasa ilikuwa furaha kuu sana. Last year wamepata alama A kwa wanafunzi sita. Na wanafunzi haswa ni Favor Ngaira, Paulette Timina, Sumea Olunga, Ashley Namutu, Doreen Hazel and Grasha Talia. Sasa kwa hivyo tumefurahi sana na hiyo alama ya A, na tena alama ya A minus pia imeongezeka sana. Wamepata wanafunzi 24 kwa hiyo alama ya A minus. Hiyo pia imetupeleka juu sana. Ya, kwa jumla tumefurahi sana na hii results.
Labda mwalimu, nikuulize, ulikuwa na wanafunzi wangapi ama kulikuwepo na wanafunzi wangapi na wangapi ambao wamefaulu moja kwa moja kujiunga na vyuo vikuu vya umma humu nchini?
Walikuwa 359 na 318 wamefaulu kupata C+ kuendelea juu.
Shukran sana mwalimu. Labda niseme na naibu mwalimu mkuu ambaye vilevile yuko hapa, kwa sababu mwalimu, naomba usogee hapa. Wewe ndio ulikuwa hususan na hawa wanafunzi, na mara nyingi wanasema nidhamu inachangiana na matokeo. Labda darasa hili ni darasa ambalo limekuwa na tatizo mingi, kumekuwepo kule kuzuka kwa ugonjwa wa corona kukatatiza masomo, vilevile kukakuwepo tuna mambo mingi. Hili darasa ulitarajia haya matokeo ama imelegeza kidogo?
Kwanza tunataka kushukuru sana hawa wanafunzi, walitia bidii sana, walikuwa na changamoto during the exam time, lakini wanafunzi wenye walikuwa na bidii sana, walikuwa na nidhamu ya juu. Hata hiyo wakati wa mtihani kuanzia hiyo wiki ya kwanza mpaka mwisho, ni watoto wenye walitia nidhamu ya juu, walikuwa na hiyo resilient, and there was that hard work. And we really want to appreciate that these girls did their best, and these are honest results from Kisumu Girls.
These are honest results, kauli ya naibu mwalimu mkuu. Labda mwalimu, umejiunga tu hivi majuzi, jamii pamoja wazazi, halmashauri ya shule watarajie nini kutoka kwako?
Tumeongea na wengine wao, sana sana wale ambao wako kwa komiti. Wanatarajia matokeo mazuri kuendelea na hard work. So they are looking forward to good things.
Viwango vya shule hii lazima vitaendelea kuwepo katika kile kiwango ambacho kinahitajika. Kumbuka ni shule ya kitaifa yenye haiba ya juu, kwa hivyo mambo mengi yanatarajiwa kutoka katika hii shule ya upili ya wasichana ya Kisumu. Kwa hivyo ni mambo tu ambayo tunaendelea kutembea katika shule tofauti kuweza tu kujua wamefanyaje. Vile vile baadaye tunazungumza na wale wanafunzi ambao waliweza kustahimili mawimbi ya ughali wa maisha, mawimbi ya hali ngumu ya uchumi, kuweza kuhakikisha tu kwamba wameweza kujinyakulia alama ambazo ni bora. Kwa hivyo ni mambo ambayo hadi tunaendelea kufuatilia kwa karibu, na baadaye tutakuwa tunatembelea katika shule zingine kule Nyakach, tutaelekea kule Homa Bay kuhakikisha tu kwamba wanafunzi tunajua wamefanyaje katika shule zingine kote kote katika eneo hili zima la ukanda wa Ziwa. Kwa hivyo toka hapa hadi ya moja kwa moja kwako pale studioni.
Bila shaka hajakosea Bramwell Bwire akisema tunaendelea kuangazia matokeo hayo maeneo mbalimbali, na sio Nyanza tu, hata hapa Nairobi na maeneo mengine tunaendelea kuyafuatilia. Na sasa hivi navuka mubashara hadi katika shule ya wavulana ya upili ya Starehe ambapo mwanahabari mwenzangu Ann Musungu amekita kambi atujuze ni yapi yanayojiri katika shamra.